Mamlaka za nchini Ukraine zinasema watu wasiopungua 50 wameuawa na wengine 300 kujeruhiwa baada ya kituo cha reli cha Kramatorsk kilicho mashariki mwa Ukraine kushambuliwa kwa makombora. Katika siku za hivi karibuni, kituo hiki kimekuwa na muhimu sana kwa watu wanaojaribu kulihama jimbo la Donbas. Kituo hiki ni moja ya vituo vichache vya reli ambavyo bado vinafanya kazi. Maafisa wanasema kulikuwa na maelfu ya watu ambao walikuwa wanatumaini kupanda treni ili kukimbia mapigano wakati makombora mawili ya Urusi yaliposhambulia. Akizungumza na wabunge wa Finland, Rais Zelensky amesema shambulio hilo kwenye kituo cha treni ni la kusikitisha.
This is an ordinary railway terminal
Hiki ni kituo cha kawaida tu cha reli. Watu wamejaa wakisubiri kupanda treni zao ili wahamishiwe pahala salama. Wamewashambulia watu hawa. Kuna walioshuhudia, kuna video, kuna mabaki ya makombora na watu waliokufa.
of the missiles and dead people.
Rais wa Ukraine anasema vitendo vilivyofanywa na majeshi ya Urusi katika mji wa Borodianka karibu na jiji la Kiev ni vya ukatili sana kuliko yale yaliyofanywa kwa watu wa Bucha. Wakati huo huo, kumekuwa na taarifa za kutisha katika maeneo ambayo yalikuwa yanadhibitiwa na Urusi. Maelfu ya wakazi wa Chernihiv wamepitia mazingira magumu wakiwa hawana chakula, maji au umeme. BBC imepata fursa ya kipekee kuingia katika eneo hilo kwa vile sasa majeshi ya Urusi yameondoka, na kutahadharisha tu kwamba huenda baadhi ya picha za taarifa hii zikakukirihisha. Fatma Abdallah anatueleza zaidi.
Eneo jingine ambalo Warusi wamejiondoa bado kuna watu wana wasiwasi mkubwa. Yahdin ni kijiji kilichopo kaskazini mashariki karibu na mpaka wa Belarus. Michael Klamchuk ameipeleka BBC katika eneo la chini la shule moja ambapo kuna uvundo na uozo. Alikuwa amezuiliwa hapa kwa wiki 4 pamoja na watu wengine 130. Wazee, watoto, watoto wachanga na hata familia. Wote wamekusanywa pamoja na kuwekwa hapa.
У мене було пів квадратного метра. Я спав стоячи, шарфом прив'язаний до шведської стінки.
Nilikuwa na nafasi ndogo sana. Nimekuwa nikilala kwa kusimama, nilijifungia kwa kitambaa ninachojifunika shingo kwenye nguzo ili nisianguke.
Стоячи, 25 ночей.
Nimekuwa nikilala kwa njia hii kwa siku 25.
Хата там згоріла, відбудуємо.
Kitu muhimu nilichokuwa nikifikiria zaidi ni kwamba lazima nijiokoe kwa ajili ya binti yangu na wajukuu zangu.
Все відбудуємо. І відбудувати нашу Україну. Кажи.
Shajara ya kusajili machungu aliyoyapitia, kila kitanda hapa hulala watu wanne. Milio ya mabomu mara kwa mara, hata hawalali vizuri.
Значить, туалети у відро.
Tulikuwa tunatumia ndoo kama vyoo ambazo hujaa sana. Mara nyingine wanajeshi wa Urusi huwachukua watu na kuwatumia kama ngao.
Chumba kinasemekana hata hakina sehemu ya hewa. Michael anasema watu 12 walikufa papa hapa. Mwandishi wetu Yogital Lumeye anasema wengi waliofariki katika chumba hiki ni watu wazima. Inaaminiwa wamekufa kutokana na ukosefu wa hewa. Na walipokufa haikuwezekana kuiondoa mili yao haraka. Wanajeshi wa Urusi hawakuruhusu jambo hilo. Na pia nje kulikuwa na mapigano, hivyo mara nyingi huwa ni hatari sana. Maiti huwekwa pembezoni mwa chumba. Kwa hivyo hapa waliishi watu wazima na watoto pamoja na maiti kwa saa kadhaa, mara nyingine kwa siku kadhaa, hata pale watakaporuhusiwa kuzichukua maiti na kuziweka juu na kuweka nje ya jengo la shule. Anastasia mwenye umri wa miaka 15 pia alitekwa.
Мне даже очень жаль их было, потому что, ну, вот просто умирали.
Anasema alikuwa anawafahamu watu waliofariki, walikuwa watu wema. Anasema kwamba amehuzunika sana alipojua kwamba wamekufa bila sababu yoyote. Wanajeshi wa Urusi waliviteka vijiji kama Yahdin kwa lengo la kuuzunguka na kuuteka mji wa Chernihiv, lakini hata hivyo hawajaweza kuingia na badala yake wameharibu sehemu nyingi. Shimo hili limesababishwa na shambulizi la anga. Eneo lote la kaskazini mwa Chernihiv limeathirika. Nyumba za kina Nina Vainik zilipigwa makombora. Binti yake amepoteza mguu wake.
Не бомби, навірно, ракети і град.
Sote tuliathiriwa na mlipuko wa kombora. Tulipopata fahamu, tukaanza kutafutana.
Бо ми попали під град. Ну і коли ми прийшли в себе, Давай шукати друг друга.
Mara nikamwona anapiga kelele, "Mama, sina mguu."
То я побачила, що вона поранена, і вона кричала: "Мамочка, мамочка, у мене нема ножки".
Nikashtuka sana.
Lakini je, ni nini maoni yako juu ya Urusi kukanusha kuwalenga raia?
Вони багато брешуть. А ось вам правда.
Waambie waache kusema uongo, wanasema uongo mwingi.
Ось вам правда. У лікарні лежить правда, без ноги, молода.
Kuna mwanamke hospitali ambaye hana mguu. Huo ndio ukweli.
Це правда. А в його багато брехні.
Fatma Abdallah, BBC.